Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na leo nimeweza kuletea recipe nzuri na rahisi sana ya breakfast. Yani unaweza kuwa pia kula dinner wewe mwenyewe utakavyopenda. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Chukua pani yako, weka mafuta kama vijiko vitatu vikubwa hivi, na mimi nimetumia mafuta yangu ya vitunguu, so unaweza kutumia mafuta yoyote. Weka viazi vyako ulivyovikatakata pieces ndogo ndogo kama hivyo vyangu. Koroga kwa takriban dakika 2 hivi, lakini utavifinika. Tumia chombo chochote kufinikia, alafu na baada ya dakika 2 utaona itakavyokuwa. Yani viazi vyako vitakuwa ni kama vinaanza kuiva hivi. Baada ya hapo, weka vitunguu vyako maji ulivyovikatakata vidogo vidogo kama hivyo vyangu, na nimetumia kitunguu maji kimoja. Unaweza kuzidisha kama unapenda, lakini mimi nimetumia kimoja peke yake. Utakoroga vizuri mpaka uone kitunguu chako kimeanza kulegea legea, alafu utaweka spices unazopenda, lakini mimi nimeweka dhanajira. Unaweza kuweka pilau masala ama unaweza kuweka pilipili manga, ukaweka na chumvi peke yake bado itakuwa iko sawa. So any spices unataka kuweka unaweza kuweka, haina shida. Pia kama hauna unaweza kuweka tu chumvi, itakuwa sawa pia. Koroga, na kama mnavyoona hapo vitunguu vyetu yani vimelainika, vimelegea legea hivi. Sasa iko tayari kwa kuweka tomato, na tomato nimetumia tomato moja ambayo nimeikatakata kiasi kiasi kama mnavyoona, ama ndogo ndogo. Kama mnavyoona viazi vyetu vimeshaiva hapo, viko tayari, na ni kwa sababu pia nilifinika kwa dakika 3 hivi. Usipofinika yani hazitaiva kwa haraka, kwa hivyo hakikisha unafinika kwa kila hatua. Sasa utaanza kuweka mayai yako kama ninavyoweka yangu, na mimi nimetumia mayai 4, unaweza kutumia 5 mpaka 6 kulingana na idadi ya wale watu ambao uko nao. Na kisha unanyunyizia chumvi ama oregano ama mixed herbs, chochote kile ambacho uko nacho yani katika kunyunyizia. Pia unaweza kunyunyizia pilipili manga, haina shida. Utafinika kwa takriban dakika 5 hivi mpaka 6, alafu utaona kila kitu kitakuwa kimeshaiva. Unaweza kusprinkle pia na coriander ama hiyo gilgilani ama dania, chochote kile nimesema. So mimi hivyo tu ndio nimeamua kwa leo, na mashallah baada ya dakika 6 mambo yalikuwa mazuri, yani ilikuwa imeiva kulingana mapendekezo yangu. Hakikisha yani mayai yanashikana vizuri na viazi, ndio wakati unakata uweze kutoa kwa urahisi, na uwe makini sana wakati wa kutoa, manake inaweza ikakatika, sorry. Sasa kama hapo mimi nilishindwa kutoa kwa sababu chombo changu sikuweza kuinulia vizuri, that's why ikakatika, but haya iko tayari kama mnavyoona. Na mimi nilikula kwa mkate, unaweza kula kwa chochote kile ambacho unachopenda, lakini ilikuwa tamu tamu balaa. Nimesema kama kuna kitu hapo unaona hauna, sio lazima uwe nacho. Thank you so much. Bye bye.
Bye bye.